Kutoa nashid hiyo kuhusiana na nafsi?
Naam, ni kwanza Nafsi ni cover nashid kutoka kwa ndugu yangu Abubakar Barisa, yeye ameimba vizuri na mimi nikaamua kutoa nashid, maanake ile yake si nashid, ni kasida, na ni kasida ambayo mimi mwenyewe nilipoisikiza ilinigusa na nikaona iko na ujumbe mzuri ambao ujumbe kama huu atakanao wafikie Waislamu. Nikasema kwa wale ambao si wapenzi wa kasida bali ni wapenzi wa nashid, ndio nikaamua niimbe kama nashid, kwa kuwa mimi nimeipenda, niliamini kuwa na kuna wengine pia wataipenda, ili ujumbe ule upate kuwafikia Waislamu wote, wapenzi wa nashid na wapenzi wa kasida.
Kweli, na ningependa kuuliza tofauti ni ipi? Maanake najua kuna mtazamaji yajiuliza tofauti ni ipi kutokana na nashid na kasida.
Na tofauti ya nashid na kasida ni kwamba nashid huwa hazina hizi instrument, hizi mziki mziki, pia usikie piano pengine ipigwa gitaa ya hazina.
Lakini kasida oh.
Kasida inazo, kuna beats, kuna mziki.
Sasa umenijuza mimi pia sikufahamu hili. Na ningependa kujua ulianza lini safari yako ya usanii?
Na safari yangu ya usanii wa nashid na kasida nilianza mwaka 2019, ya mwisho mwisho wa mwaka 2019 ndio nilianza safari yangu ya kuimba nashid na kasida.
Ulijijuaje kama una talent ama kama waweza imba? Maanake umeanza juzi juzi, si kitambo.
Yeah. Nilijijua kwamba nina uwezo wa kuimba. Kipaji kama hichi nilikigundua nilipokuwa madrasa nikisoma. Utotoni kule watu wakiimba kasida madrasa na wewe waimba, mwalimu akasikia kwamba huyu waweza kuimba, ikawa sasa watu wakiambiwa waimbe na wewe waambiwa imba. Sasa ile ukiimba madrasa ukajisikia kwamba naam, mimi naweza kuimba, mpaka kwenye mahafla ukawekwa mbele, ukapatiwa na microphone uimbe. Hapo ndipo nilipogundua kwamba mimi naweza kuimba.
Na ulipoanza kuimba nashid na kasida ukirekodi, pengine ni mzazi ndo alikusukuma ufanye hivyo ama ni rafiki zako pengine uliwaona pia wanafanya hivyo, ama ni kitu gani kilikusukuma hivyo?
Na kuimba nashid na kasida kwanza ni kitu ambacho ilikuwa kuna tamani, nilikuwa napenda tangu ni mtoto, nikiona wasanii wengine wakiimba, kwa nikimwambia mama nyumbani na baba kwamba na mimi nikimaliza skuli insha Allah nataka niimbe nashid. Wao ikawa na support juu ya hilo, ikawa nanikumbusha mara kwa mara, ukitoka nashidi mpya mzuri, sema wasikia nashidi na wewe sema utakuja imba. So nilipomaliza masomo yangu, wa kwanza kunikumbusha kabisa mama yangu mzazi.
Mashallah.
Aliniambia umemaliza sahihi, ile wazo lako la kuimba nashid ndio sahihi, kama unataka kuimba nenda studio kaimbe. Na ndio maana nashid yangu ya kwanza kabisa ambayo nilitoa ni ya mama ambayo inaitwa Umeniweka Tumboni. Na kwa kuwa ni mama amenikumbusha, nikaamua nashid ya kwanza imuelekee yeye kwanza kabisa.
Wow. Mashallah. Na pengine kuna msanii anayekuinspire, maybe ukimwangalia unajihisi na wewe pia unataka kuwa kama yeye.
Naam, wasanii wapo wengi ambao nikiwaangalia wanani-inspire, ni wengi sana hapa Mombasa, Kenya, Tanzania, yani ulimwengu mzima kabisa. Lakini msanii zaidi ambaye namwangalia na napenda kabisa kazi anaifanya na natamani pengine mimi nije nifikie kuwa kama yeye, haswa ni huyo Mesut Curtis ambaye yukayafanya nashid pamoja na Mahir Zain. Naam, ni mtu napenda nashid zake na ananiinspire.
Na inshallah utafika pia wewe.
Inshallah, amin.
Na ningependa kufahamu ulikumbana na changamoto gani ulipokuwa unaanza usanii wako wa nashid na kaswida?
Na changamoto kwanza ni studio. Hiyo ndio changamoto ya kwanza kabisa, hujui uende studio gani, maanake studio uzijui kabisa, maana wewe si msanii wa kuimba studio. Naam, sio ndio changamoto ya kwanza.
Kweli.
So nilipotaka kuimba, mtu wa kwanza kabisa nilimfuata rafiki yangu Abubakar Ramli ambaye yuko katika Fityatul Iman. Yeye akanielekeza pale mahali, lakini kwa kuwa ilikuwa sipajui na yeye ni mtu ana shughuli nyingi, akanielekeza kwa Abubakar Barisa. Yeah. So Abubakar Barisa yeye ndo akanipigia simu hiyo siku akaniambia uko tayari leo? Nikamwambia naam. So akanichukua moja guu moja guu pili mpaka studio nikafika. So changamoto ya kwanza kabisa ni hiyo kwenda studio. Changamoto ya pili ni kutafuta pesa ya kwenda studio. Naam, hiyo ni changamoto kubwa sana kwa wasanii chipukizi, na ndio maana utaona kuna watu wana vipaji vya kuimba nashid, lakini wako mtaani tu, mtu amsikia tu akiimba kwenye mahafla wapi, lakini ukimwambia tuende studio tukaimbe, inakuwa ni changamoto kubwa sana kwake.
Kwa sababu ya fedha.
Naam, kwa sababu ya fedha.
Na support kutokana na jamii, support kutokana na familia ilikuwaje upande wako?
Naam, support alhamdulillah, mimi nashukuru support nyumbani pale nilipata support kabisa kutoka kwa wazazi wangu, dada zangu nyumbani na kaka, familia yangu pia, watu wengine hata walikuwa hawajui. Akaniambia ninasikia kaswida yako sehemu fulani, ninasikia sauti yako nikajua ni Abdisa huyo. Nikamwambia naam mimi. So support nilipata vizuri mtaani pia, watu waliniambia usichoke bro, endelea kuimba, sauti yako mzuri, waweza, utafika mbali. Kiupande wa support mimi nashukuru alhamdulillah, support nilipata.
Mashallah.
Naam.
Na ni kitu gani kinazidi kukusukuma utake kuendelea? Kwa sababu unaweza kuwa umejiingiza katika usanii wa nashid, lakini ukafikia wakati ukajihisi hapa ilipofika tosha, sitaki kuendelea.
Naam.
Lakini kama wewe naona una morali na kuzidi kutaka kuendelea na kufanya vyema, ni kitu gani kinakupa msukumo huo?
Kitu kinachonipa msukumo kabisa ni mamangu mzazi. Yeah, mamangu ni mtu amekuwa hapo akinisupport tangu ni mtoto. Yeye ndio ananiambia usichoke kuimba nashid, endelea kuimba. You inspire yani kwa maneno yake. Kuna wakati naam hufikia nikasema ama sala nashid bana tosha. Kisha utakaa kama kutoa hii kasida ya nafsi nimechukua time. So mamangu akaniuliza vipi ushachoka na umeanza juzi? So akaniambia usichoke, endelea kuimba. Na mamangu mimi ndo mtu ambaye ani inspire kabisa kuendelea na masala ya nashid.
Na unafaa ushukuru sana kutokana na support hiyo.
Amin. Yeah, shukran.
Na kinyume na hii kazi unaoifanya ya nashid, ni pengine una kazi nyingine?
Naam. Naam, kazi nyingine ninayo mimi ni imam na ni mwalimu katika Madrasa Taqwa Al-Islamia ambayo iko VOK Kisimani. Naam.
Na nashid unaifanya kama kazi na pia kama passion yako.
Kabisa, naam.
Mashallah. Na ni changamoto gani ulipokuwa unaanza mpaka sasa bado zinakukumba?
Naam, changamoto ni nyingi ambazo tangia nianze mpaka sasa zipo changamoto nyingi tu, ambayo changamoto ya kwanza ni msukumo. Ya, maanake haya masala ya kuimba nashid ni masala ya taka fedha. So msukumo wa kifedha ndio changamoto kubwa ambayo hakuna. Utapata umefanya nashid, umekaa nayo, hujui ifanye nini, huwezi tolea video. Kwa hivyo especially masala ya video ni changamoto kubwa, na hakika si changamoto kwangu mimi tu, ni changamoto kwa wasanii wote chipukizi wa kuimba nashid na kasida. Na video ndio changamoto kubwa sana.
Sawa sawa, shukran sana. Na mtazamaji wangu, tupate nashid mbili tatu kisha tutarudi katika mahojiano yetu na msanii wetu. Usiende mbali.
Ewe mama yangu mzazi, nataka leo niwe wazi, ulificha tena misiwezi mama, ndilo moyoni lako penzi, hutoacha kuwa humu moyoni mwangu daima, wacha wajue kaumu na kupenda sana mama, ameshasema karimu, jaza ya mema ni mema. Mama umeniweka tumboni miezi 9 ya yakini, hukunitupa jaani, fikira za kishetani. Mama umeniweka tumboni miezi 9 ya yakini, hukunitupa jaani, fikira za kishetani. Uchovu kwako muhali, Hukuchoka kujituma kwa hali pia na mali, o mama, mwanao kuwa salama. Ninayo hamu na nia tena isiyo kifani, mwanao mikufidia wema uloni auni, ila mia filmia la kukulipa sioni. Anamuombaye Rahima azidi kupa salama. Mama, umeniweka tumboni miezi tisia yakini, hukunitupa jaani, fikira za kishetani. Mama, umeniweka tumboni miezi tisia yakini, hukunitupa jaani, fikira za kishetani. Umeniweka tumboni miezi tisia yakini, hukunitupa jaani, fikira za kishetani. Mama, umeniweka tumboni miezi tisia yakini, hukunitupa.
Mtazamaji wangu, ningependa kukukumbusha ama kukujuza kwa leo si Ijumaa ya Special Friday. Manake tuna mgeni wetu hapa studio. Ijumaa inayofuata inshallah ndio itakuwa ni Ijumaa ya Special Friday, mnaweza kusikiza nashid ama kaswida kuanzia mwanzo hadi mwisho. Ila kwa sasa line yetu iko wazi, unaweza kupiga simu kumuuliza mgeni wetu swali lolote kuhusiana na safari yake ya usanii. Tuendelee na mahojiano yetu.
Naam.
Ningependa kukuuliza kwa nini nashid zako ama kaswida zako nyingi hazina, zote tuseme, hazina video?
Naam, changamoto ambayo yanipelekea mpaka sasa nashid zangu zote sijafanya video ni lile lile changamoto la kifedha. Maanake kutoa video bei yake iko juu sana, iko juu. So ukiangalia pesa ya kufanya video huna, ambayo wewe unayo ni ya kurecord peke yake. So wa record kisha malipa video wewe amua ufanye tu ile record video ambazo ndo nyingi ambazo ziko katika YouTube account yangu.
Kwa hiyo tunasema kama kuna wafadhili wanaoona na wanaweza kushika mkono, wajilete kwa wingi ili tupate kusukuma.
Kabisa.
Hino ni dawa pia, nashid ni dawa.
Yeah, naam.
Na swali lingine ni kuwa mnashirikiana vipi na wasanii wenzako ili mpate kuinuana na mujifae leo na baadaye?
Okay, sisi kama wasanii kushirikiana, twashirikiana kikazi sana sana. Huwa ni masala hii, ukitoa nashidi yako mpya, kwanza kuna groups za kisanii waweka pale nashidi yako. Support ambayo iko mimi naona twafanya ni hiyo kusapotiana, kwamba mtu akitoa nashidi wa share, wa post na yeye waweka katika ma WhatsApp. Hiyo ndio support mimi naona mpaka sasa iko.
Na wewe pia unawasupport vipi wenzako?
Kwa support wenzangu ni kama hivyo ulivyosema, mimi mwenzangu akitoa nashid, mimi ndo mtu wa kwanza kuishangilia ile nashid kabisa. Nitaweka katika status zangu, naweza ifanyia hata challenge, naweza iimba mwenyewe, kuimba imba kama nilivyoimba hii nafsi, na pia naweza fundisha watu, watoto, nikaelekeza kwamba kuna nashidi mpya imetoka na si yangu. Yeah, hiyo ndio support ambayo mimi nawapatia wasanii wenzangu. Naam.
Na Abdisa, ningependa kufahamu kuwa watu wanakujuaje kinyume na ulivyo, kwa sababu sasa hivi sisi tunajua Abdisa ni imam na ni mwalimu wa madrasa, tunajua ni mwimbaji nashid na kaswida. Sasa mbali na hayo, wewe ni mtu aina gani? Pengine ukiwa nyumbani, ama ukiwa na marafiki zako ama mtaani?
Okay, mimi kwanza kabisa ni mtu mpole kabisa. Mimi ni mtu mpole kama Abdisa, sipendi vurugu, na ni mtu ambaye pia kwa wale wanaonifahamu vizuri napenda kutabasamu, yani ni mtu I'm smiling each and every time. Mpaka nasikia pia siku hizi mtaani watu wamenipa jina waita sijui Mr.
Mashallah.
Tabassum, yani, kwa sababu na smile tu kila mara
Vizuri, ni sunna pia.
kabisa.
Na pengine kuna wafadhili wanaosupport wengine, tuseme wewe hausupporti, lakini pengine kuna waimbaji wa nashid wengine unawafahamu kuwa wanapata support ya wafadhili.
Naam. Kiukweli waimbaji wa nashid ambao pengine nawafahamu wapata support ya wafadhili sidhani, hakuna.
Naam, ulikuwa unanielezea
Hakuna ambaye namjua. Aweza kuwa wako, lakini naona mtu hawezi kuja hivyo akasema oh, mimi napata support, sijui kwa sasa.
kweli. Na pengine una mpango wa kuja kutoa album mbeleni.
Na mpango upo insha Allah, Mungu akituwezesha biidhnillah.
Na naam, tulikuwa tunasema kuwa hujajua kama kuna baadhi ya watu wanapata support lakini hawasemi,
Naam, sijajua kwa sasa bado.
na una mpango wa kutoa album.
Insha Allah mpango upo, insha Allah nitatoa album mbeleni.
Na ningependa kukuuliza Abdisa, unajiona wapi baada ya miaka miwili?
Baada ya miaka miwili kujiangalia, najiona insha Allah Mungu akipenda nitakuwa na mimi pia ni msanii wa nashid tajika, pengine mtu ambaye itakuwa nina uwezo sasa, na pengine insha Allah nishapata wafadhili, mtu ambaye najiona mbeleni nitakuwa nimesongea katika safari yangu ya nashid insha Allah.
Insha Allah. Naam, tulikuwa tunaendelea na utajiona mbele insha Allah baada ya miaka miwili.
Insha Allah.
Na ni upi ushauri wako kwa wasanii wenzako wa nashid?
Ushauri wangu kwa wasanii wenzangu wa nashid ni kwamba ningeshauri, na ni jambo lafanyika, lakini ningezidi kulitilia nguvu kwamba tupendane kwanza sisi kwa sisi, na tuwe ni watu ambao tuweza kusapotiana katika safari ya nashid, kwa sababu tusipopendana sisi na watu pia hawatupenda nashid tunazozifanya. Lakini tukipendana sisi watu watapenda inshallah.
Kweli. Zamani ningependa kushika simu. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Boss TV NASHEEDS SHOW.
Kwa majina naitwa Mwanajuma Mwinyi kutoka Likoni.
Naam.
Mimi napongeza kipindi chenu, mashallah, mgeni wa leo kasida nzuri.
Shukran sana Mwanajuma Mwinyi kutoka Likoni, na tunasema asante mgeni wa leo, nashid nzuri, tunapata comments kutoka kwa watu. Mtazamaji wangu, ningependa tuende kwenye mapumziko mafupi, kisha tutarudi tuendelee na kipindi chetu cha leo. Usiende mbali. Mtazamaji wangu, tunapata jumbe zenu na tunawashukuru sana. Tunaomba muzidi kutuma jumbe, na pia vile vile mnaweza kupiga simu kumuuliza msanii wetu maswali mawili matatu, ama pia kusifia kazi yake nzuri anayoifanya. Ila kwa sasa acha nisome jumbe hizi. Fatma Dishara anasema asalamu alaikum, mashallah NASHEEDS SHOW. Mashallah NASHEEDS SHOW, Juma Karim to you na mashabiki wote. Wa alaikum salam wa rahmatullah Fatma, na tunakushukuru sana.
Salam.
Lakshmi anasema keep up the good work. Thank you Lakshmi. Lakshmi pia anasema assalamu alaikum NASHEEDS SHOW, it has been my pleasure to watch the show today as per my routine. Juma Bashir. Wa alaikum salam Lakshmi na Juma Munawar. Salim Masud anasema keep up the good work, mashallah, niko locked nikiwa Likoni. Salim Masud, thank you so much, endelea kuangalia kipindi chetu. Abdurrahman Ado anasema Abdisamir, niko na wewe brother.
Shukran.
Naam, nawakumbusha tena watazamaji wangu, simu iko wazi, unaweza kutupigia simu ku request nashid na pia vile vile kumsifia msanii wetu ama kumuuliza maswali uliyokuwa nayo. Na zile nashid top 10 tutaziweka wiki ijayo insha Allah. Naam, Abdisa, ningependa kufahamu ile nashid ya Ramadhan ulitoa muda gani?
Naam. Naam. Ya nashid ya Ramadhan nilitoa mwaka jana, Ramadhani ya mwaka jana. Naam.
Naam, naniambia ulitoa mwaka jana.
Naam.
Na pengine ulifikiria nini ukatoa nashid hiyo? Maana ni nashid nzuri.
Shukran kwanza, na nilifikiria kwanza hii ni Ramadhan na pia kwako sijatoa nashid Ramadhan. So nashid yenyewe niliandika nikiwa madrasa. Kuna baadhi ya beti pia nilisaidiwa na rafiki yangu akiitwa Ali Maulid.
Naam.
Naam.
Kasida ya Ramadhan umeitoa Ramadhan, na kilichokusukuma kuitoa ni?
Kilichonisukuma kabisa kuitoa ni tulipokuwa madrasa kwa tukiimba hizi kasida za Ramadhan. Kisha nikasema Ramadhani yakaribia na sijatoa nashid ya Ramadhan, so nikaanza kuiandika nikiwa rafiki yangu ambao tusoma naye madrasa. So tukaandika na nashid ya Ramadhan, nashid ambayo yaeleza swa huu mwezi wa Ramadhan ni mwezi gani na Waislamu watakana tuupokee vipi, tukae nao vipi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Naam.
Naam, mtazamaji wangu, tupate nashid ya Ramadhani ya ndugu yetu hapa Abdisa tuliokuwa tunaizungumzia. Tuangalie nashid hiyo.
Abdisa Mirza.
Ramadan ya Ramadan, Ramadan ya Ramadan, Ramadan ya Ramadan, mwezi mwema ya Ramadhani. Ramadan ya Ramadhan, Ramadan ya Ramadan, Ramadan ya Ramadan, mwezi mwema. Twakushukuru muweza kuipata Ramadhani, mwezi uloutukuza, shahidi ni Qur'ani. Twakushukuru muweza kuipata Ramadhani, mwezi uloutukuza, shahidi ni Qur'ani. Musitafa ametwambia swaumu ni kinga pia ya maasi hufutiwa mja akijifungia. Ramadan ya Ramadan, ya Ramadan, Ramadan ya Ramadan, Ramadan ya Ramadan, mwezi mwema ya Ramadhani. Ramadan ya Ramadan, Ramadan ya Ramadan, Ramadan ya Ramadan, mwezi mwema. Twakuomba ya Rahamani, mwenye wingi wa hisani, utupambe na imani kwenye hii ni Ramadhani. Twakuomba ya Rahamani, mwenye wingi wa hisani, utupambe na imani kwenye hii ni Ramadhani. Ibada zote tushike, za faradhi na za sunna, michezo mbali tuweke, mema tuzidi kuvuna. Ramadan ya Ramadan, Ramadan ya Ramadan, Ramadan ya Ramadan, mwezi mwema ya Ramadan, mwezi mwema ya Ramadan, karibu Ramadan ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan, mwezi mwema. Ewe mwezi mtukufu, nyoyo zetu ni kunjufu, hatuachi kukusifu. Marhaba ya Ramadhani, ewe mwezi mtukufu, nyoyo zetu ni kunjufu, hatuachi kukusifu. Marhaba ya Ramadhani, mgeni unapotujilia, rehema twatarajia, utujazie jalia kwenye hii ni Ramadhani. Ramadan ya Ramadan, Ramadan ya Ramadan, ya Ramadan, mwezi mwema ya Ramadhani, Ramadan ya Ramadan, Ramadan ya Ramadan, Ramadan ya Ramadan, mwezi mwema. Ayyama ma'dudati, hakika hutudhibiti makaoni misikiti, twakupenda Ramadhani. Ayyama ma'dudati, hakika hutudhibiti makao misikiti, twakupenda Ramadhani. Ujapo wangu mwendani, unizidishe imani, urudi kwake Manani, marhaba ya Ramadhani. Ya dha alladhi ma kafahu dhanbu fi Rajab hatta asa Allah fi shahri Sha'ban laqad adallaka.
Mtazamaji wangu, ni wakati wa kumwaga Sheikh wetu, tukiangalia ni mida ya sala sasa. Leo ni Yaumul Juma, ila kabla hatujamwaga hajaondoka, angependa kuongea na mashabiki zake na atupe ya leo aliyotuletea ama maneno mawili matatu.
Kwanza kabisa ningependa kushukuru Boss TV kwa interview kama hii, na pili ni kuambia wale wapenzi wa kasida na nashid, ukitaka kunifuatilia utaniangalia katika YouTube account yangu Abdisa Mirza 001, Instagram pia Abdisa Mirza 001. Waweza wasiliana na mimi pia kupitia Facebook Abdisa Mirza. Naam.
Na mtazamaji wangu, tumpatieni support ndugu yetu, tuende pale YouTube to like, to comment, to subscribe na to share.
Kabisa.
Na vile vile pia kama kuna wafadhili wanaangalia, wanaweza kumpata ndugu yetu na kumshika mkono.
Kabisa.
Na unapotoa video pia tunaomba Mwenyezi Mungu atukutanishe tena kwenye launch yako tupate kuzidi kuinuana.
Inshallah, amin. Kabisa. Inshallah. Inshallah, amin.
Mtazamaji wangu, tukirudi tuendelee kutuma jumbe na kupiga simu vile vile ku request nashid. Na pia vile vile unaweza kupiga kura zile nashid 10 za wiki ijayo insha Allah. Kwa sasa ningependa kusoma jumbe zenu mlizotumania. Mwingine anasema Juma Munawar, mashallah ndugu yetu tutamwombea na Allah atamsaidia. Juma Karim kwako pia, tabarakallah, na Mwenyezi Mungu atamsaidia ndugu yetu aendelee na kipaji chake na azidi kufanya mazuri. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boss TV NASHEEDS SHOW. Naam.
Naam, na kwa majina anaitwa Fatma Abdalla nikiwa Saudi Arabia.
Naam, Fatma Abdallah.
Na nampongeza sana mashallah Abdulsalam kwa nashidi zake.
Naam, shukran.
Mabruku inshallah, Mwenyezi Mungu amzidishie, aongoze kwa kila jambo analolitaka inshallah.
Amin. Amin, amin. Shukran sana na tumefurahi kwa kuangalia kipindi chetu siku hii ya leo. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boss TV NASHEEDS SHOW.
Waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Shukrani nikiwa Saudi Arabia.
Naam.
Kiukweli tunampenda sana Abdulsalam na Mwenyezi Mungu amzidishie, amuongoze, amjalie afike pale anapopataka insha Allah.
Mashaallah. Amin, amin. Shukran sana kwa kuangalia kipindi chetu na Mungu inshallah atamuongoza Abdul Salam azidi kufanya kazi nzuri.
Amin ya rabbil alamin. Na sisi pia tunamwombea na tunampenda tu sana, tunafurahika sana kwa nashidi yake.
Shukran sana kwa kutufuatilia na kumsupport Abdul Salam. Mtazamaji wangu, sina budi ila kukuaga, kwani kila kilicho na mwanzo pia kina mwisho. Nimeshukuru sana kwa support yenu, kwa kuweza pia kuangalia kipindi chetu, kutumana jumbe zenu, kupiga simu, na tunaomba muzidi kuwa na moyo huo huo.
Mtazamaji wangu, wiki ijayo insha Allah tutakuwa na Special Friday, usikose kuangalia kwani tuna mazuri tuliyokuandalia. Ila kwa sasa ningependa kuwaaga na kuambia muwe na Ijumaa njema yenye mafanikio. Jina langu ni Tumu Salim, kwa heri.